Nataka ujue ya kwamba ni katika ndoa ile ile, mahali ambapo wengine wameshindwa na kukata tamaa na kupeana talaka, ila wewe bado Bwana amekupa uvumilivu, na pamoja na changamoto za ndoa yako, ila wewe bado unaishi na mumeo. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana anataka ujue kabisa ya kwamba ni katika maisha yale yale ya kuwa na watoto walaunga, ya kuwa na watoto walevi, watoto wako wakiwa katika jamii hiyo hiyo, ila Bwana amewafanya watoto wako kuwa wa maana, maana vita yako Bwana amesimama upande wako. Unadhani hauna sababu ya kumtumikia? Unalalamika ya kwamba unahangaika kwenda kufanya kusafishwa figo na unalipa gharama, ila kuna watu walikufa maana hawakuwa na fedha ya kwenda kusafishwa figo. Wewe ni mwaka mzima unafanya hiyo tiba, ila Mungu hajawahi kuacha kukupa fedha ya kwenda kufanya. Unalalamika unaugua ugonjwa wa moyo ambao unakufanya uhudhurie kliniki kila wakati, ila Mungu kwa neema yake amekusaidia sana kiasi kwamba kila wakati ulipofika wa kliniki yako haujawahi kushindwa kwenda kliniki, ila kuna mtu amekufa kwa sababu hana fedha ya kuhudhuria kliniki. Chuo kile kile ambacho ulisoma ndicho na wengine walisoma, ila Bwana amekusaidia umemaliza kwa GPA ya juu na umepata ajira. Ila hata hivyo haujui ya kwamba hata GPA ulionaye wewe ni ndogo kuliko walionaye wengine ambao hawana kazi, ila wewe una kazi. Nataka niwaambie marafiki, mchana wa leo kuna vita ambayo Bwana amepigana kwa ajili yangu. Kuna vita ambayo Mungu amepigana kwa ajili yako. Kuna vita ambayo umeshinda ambayo wengine walishindwa, ila Mungu alikuwa pamoja nawe, na hiyo ni sababu ya kumfanyia Bwana kazi.